Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, popote pale unapotegea runinga ya KU. Ni Jumapili nyingine njema na teule kuweza kuungana nawe papa hapa kwenye meza ya Mizizi ya Wikendi, niweze kukupasha taarifa ambazo zimeweza kujiri. Jina langu ni Chris Sambu, mtangazaji katika lugha ya ishara ni Janet Nyaboke. Na tukianza taarifa zetu ni kwamba baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Jubilee wamewashutumu vikali viongozi wanaoendeleza siasa za chuki. Viongozi hao ambao wamebandikwa jina Tangatanga wamedai kuwa naibu wa rais William Ruto atababaishwa na chochote ifikapo mwaka 2022. Ann Macharia anatufungulia Mizizi Wikendi.
Ile story ingine sisi tutaendelea na kufanya kazi ya wananchi ya rais kuhakikisha kwamba kazi hiyo ambayo mlitupatia na watu wa hapa Molo, watu wa Elburgon, watu wa Njoro, mambo ya timba katika sehemu hii.
Japo msimu mwafaka wa siasa na kampeni zinaonekana mbali na upeo wa macho nchini, rindimo la siasa lingali linadunda ambapo naibu rais William Ruto na viongozi wengine wa chama cha Jubilee wamekita kambi Molo, kaunti ya Nakuru. Wengi wao wakiwashutumu vikali viongozi ambao wanaonekana kuwa kikwazo kwa azma ya rais.
Wakati
Wengi wao wakiwashutumu vikali viongozi ambao wanaonekana kuwa kikwazo kwa azma ya urais ya Ruto ifikapo mwaka 2022. Miongoni mwa viongozi hao ni aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah. Wabunge hao wanadai kuwa naibu rais William Ruto hatababaishwa na kiongozi yeyote ambaye ni kikwazo.
Wale ambao wanachukia Mungu wakisema tusiende kanisa kuchangisha pesa kwa kanisa, na wao wakipeleka pesa zao kwenye wanapeleka usiku, sisi hatuwaulizi. There are some of us who have become disobedient and are now even planning to form new ethnic and regional based political parties, Your Excellency. We want to assure you and President Uhuru Kenyatta that we will stand with you in Jubilee.
You stood with Uhuru Kenyatta in 2002. You stood with Raila Odinga in 2007. You stood with Uhuru Kenyatta in 2013. You stood with Uhuru Kenyatta in 2017. The people of the Republic of Kenya will stand with you in the next election.
Wengi wakimnyoshea kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kutumia makubaliano kati yake na Rais Uhuru Kenyatta kuendeleza siasa za chuki na pia kusisitiza kuwa makubaliano yanayojua ni ya mwaka 2013 kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu rais William Ruto.
Asante sana, tumpigie makofi.
Sisi tuko pamoja na Rift Valley yote pahali iko, sisi tuko kitu moja. Sisi ni wafuasi wa Biguni na wafuasi wa deputy president. Hiyo mambo yote hiyo ingine tutasukumana 2022. Sisi ndio wenyewe.
Tunakutambua na tunajua kwamba tuko pamoja kama watu wa Nakuru na Rift Valley as a whole.
Aidha, aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo amemrai Ruto kumpiga kampeni bila kuogopa yeyote.
Kama jana nimepiga magoti, juzi asubuhi nimepiga magoti nikaomba sana. Ile pesa Raila alisema itapatikana huko China, nikaomba isipatikane. Kuna siku rais ameniambia ati haungi mkono, na kama anataka kusema si aseme na mapema. Atangoja nini? Aseme na mapema. Kiti inapeanwa na Wanjiku.
Kisha kwamba kazi hiyo ambayo mlitupatia kama tutaendelea na kufanya kazi ya wananchi.
Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanadai kuwa licha ya naibu rais William Ruto kudai kuwa chama cha Jubilee kiko imara, kuna changamoto kabambe kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake.
Elburgon, watu wa Njoro, watu wa Salgaa.
Ann Macharia, KUTV.